Yes, kutokana na ushindi ambao wameweza kupata Young African katika mechi ya jana ambayo wameweza kutoka ushindi wa 4-0. Ni ushindi ambao umeweza kumkosha mama yetu Rais Samia Suluhu, na kama umekuwa ukijua kwamba tangu mechi michuano hii imeanza toka mwaka jana amekuwa na ile kumotivate wachezaji ambao wanafunga magoli. Kama nakumbuka, alikuwa na ile kitu ya kila goli hela ilikuwa inatolewa, na hisi hicho kitu nakumbuka. Lakini kwa kitu ambacho kimefanyika jana, nahisi ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana mpaka kimeenda kuwapa mashabiki wa Yanga Africans kama furaha. Na kama unavyokumbuka jana pia ndio ilikuwa siku ya day ya Pacome Day, kama ilikuwa ni siku ya kufurahisha ile jina lake na heshima yake ambayo anaifanya Yanga. Ila Mama Samia ameweza kwenda kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuandika ujumbe ambao umeenda direct kuigusa klabu ya Yanga ambao ameandika hivi. Yes, Mama Samia ameanza kwa kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vyema katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, yani inamaanisha CAF, na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali. Mafanikio haya yameandikwa na yameweka historia kubwa katika klabu na sekta ya michezo Tanzania na Afrika kwa ujumla. Pia hajaishi hapo, jambo la leo alilofanya ni jambo ambalo limeweza kuwapa furaha wana Yanga na Watanzania kiujumla, kwamba mamilioni ya watu wengi wameweza kupata ile furaha ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo ukiweza kuona kitu hicho ni kwamba ni ushindi ambao Tanzania tumefurahi jana of course, na klabu ya Yanga inazidi kupiga hatua mpaka sasa hivi. Ni klabu ambayo imeingia katika pointi 8, iko nafasi ya pili. Kwa hiyo acheze asicheze mechi ijayo, lazima tu ameshavuka hatua ya makundi, au sio? Na sio hicho tu, kama unakumbuka pia juzijuzi mpinzani wao wa hapa Tanzania Simba aliweza kudraw, lakini kama hii haijaweza kwenda sana viral, ila mechi ya Yanga imeweza kwenda viral sana kutokana na matukio ambayo yameweza kutokea. Mimi naitwa New